Karibuni TAHA. Kwa jina naitwa Rashid Suleiman Msokeni, ni bwana shamba kiongozi katika zoni ya Pwani, Pwani ikiwa ni Zanzibar, Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Morogoro. TAHA ni taasisi kilele inayojihusisha na mazao ya mboga mboga, matunda, viungo na vikolezi. TAHA inafanya kazi kuu nne. Kazi ya kwanza TAHA ni kufanya huduma za ugani, kwa maana kwamba bwana shamba anatembelea wakulima na kuwafundisha namna ya uzalishaji. Kazi ya pili TAHA ni kuhakikisha kwamba inawaunganisha wakulima wao na masoko, na kazi ya tatu ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mitaji kupitia kuwaelekeza namna gani ya kupata usaidizi wa kifedha katika taasisi ambazo zinafanya kazi karibu na TAHA. Na kazi ya nne TAHA inafanya ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mazingira wezeshi katika kilimo, tunafanya advocacy. Karibuni katika maonyesho yetu ya Nane Nane. Lengo na makusudio ya hapa Nane Nane ni kuonyesha teknolojia ambazo TAHA inazifundisha kwa wakulima. Kwa mfano, teknolojia ambazo tulikuwa nazo hapa ni matumizi mazuri ya maji, drip irrigation, lakini pia tuna matumizi mazuri ya mbolea kwa kutumia mtungi wa mbolea. Ila pia katika maonyesho haya pia tumekusudia, kwa sababu lengo letu ni kufundisha wakulima ili waweze kuuza wapate pesa. Tumekusudia pia kufundisha mazao mengine ambao kwa Zanzibar bado ni mageni, lakini yanaweza akafanya vizuri. Kwa hivyo lengo letu ni kwamba kufanya diversification, kuwa na mazao tofauti tofauti. Wakulima wasilime tu wote tungule, wasilime na vitu pilipili boga, wawe na uwezo wa kulima zukini, utaiona hapa, red cabbage utaona hapa, kuna karela hapa, au wanaita bitter gourd utaiona hapa. Kwa wakulima wakiweza kupita kwenye hili banda wanaona vitu ambavyo vinaweza vikafanyika hapa Zanzibar, kwa sababu vitu hivi vina soko kubwa, hususan kipindi ambacho hoteli za utalii zinakuwa zinafanya kazi kwa kiasi kikubwa. Sasa badala ya hoteli kwenda kununua mainland kuleta bidhaa, wakati wakulima wana uwezo wa kuzalisha hapa na kuuza katika hizo hoteli. Kwa fursa hiyo TAHA tunaonyesha kwa vitendo, hivyo wakulima wamepata namna ya kujifunza hivyo vitu vinazalishwa kwa namna gani. Hamasa ya wakulima kuja kujifunza hivi vitu imekuwa ni kubwa sana sana sana, kwa sababu wameweza kuja kujionea vitu ambavyo wao walikuwa wanaona haviwezekani. Kwa mfano hapo unaweza kuona kulikuwa na kitu kama red cabbage. Red cabbage Zanzibar inaonekana kama vile ni kitu ambacho hakiwezi kuzalishwa, au hata kama ikizalishwa inatokea red cabbage kidogo kabisa ambacho labda cha robo kilo. Lakini hapa kupitia maonyesho haya tumeweza kutoa red cabbage ambayo ina uzito wa kilo 2.5. Kwa hiyo wakulima wamepata hamasa, kwa maana kwamba kumbe hivi vitu vinafanya nini? Vinawezekana ndani ya hii Zanzibar. Kwa maonyesho ya Nane Nane ambao toka huko nyuma tulipoanza na sasa hivi naona kila siku mambo yanazidi kuboreshwa, mwitikio ni mkubwa. Wanaoshiriki Nane Nane pia ni wengi. Mwanzoni walikuwa ni watu wachache tu na watu wa serikali, lakini sasa hivi hata taasisi binafsi tofauti tofauti ukiachilia TAHA wapo watu ambao pia wanashiriki. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa na tunaamini kwamba kadri miaka inavyokwenda, swala la nane litazidi kuboreka katika maonyesho haya ya Zanzibar.